Mtazamaji wa LAUS TV, karibu kwenye episodi hii. Jina langu naitwa GIDUSLAUS na mbele yako nipo na trainer. Yes, anaitwa Jose. Jose ni trainer ambaye anafanya kazi ya kuelekeza watu namna ya kufanya mazoezi kwenye gym moja ambayo inapatikana Amer in Dar. Jose, habari?
Salama tu, vipi mzee?
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Hongera sana kwa sababu naona kazi nzuri sana unafanya.
Ndio, tunajitahidi tu, unajitahidi kufanya ambacho kinawezekana, kuwasaidia watu waweze kuwa na afya nzuri, waweze kuishi zaidi.
Kuwa trainer ni ndoto ambazo ulikuwa nazo kabla au ukiwa mtoto?
Kwa ufupi, mimi napenda kutrain, napenda kufundisha. Ukiangalia sehemu tofauti tofauti ambazo vitu tofauti ambavyo nimevifanya, baadaye naishia kuwa trainer. Yaani lazima nitakuja tu kurudisha ambacho nimejifunza. Kwa mfano, ni Sea Rescue, ni marina, lakini pia ni trainer wa Sea Rescue. Nimekuja kuwa trainer tena. Kwenye sehemu, yani kila kitu ambacho nakifanya napenda kukirudisha watu waweze kukielewa zaidi. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Sijui kama ilikuwa ni ndoto au vipi, lakini kiko ndani yangu, napenda kufundisha.
Kitu gani hasa kinakufanya upende kazi hii? Unaamka asubuhi alfajiri kuja kufundisha watu mapema kabisa, watu wengine bado wamelala.
Kuona matokeo ya mtu, kuona mtu anafurahia anachokipata kutoka kwangu, mara nyingi ndio kinachonifanya niipende. Kwa sababu pata picha mtu anakushukuru hata bila kujua kwamba anakushukuru, kwa sababu tunaona nao kila siku, sio? Wewe huoni pale pale, yeye anaona anachokipata. Akiamka asubuhi, ile saa amekuja siku ya kwanza, ndo mtu amekuja mara ya kwanza kabisa, amefanya mazoezi, akaona labda baada ya siku mbili tatu akaanza kuona kwamba labda pumzi yake imekaa vizuri, energy yake imekaa vizuri, analala vizuri. Unajua bila kufanya mazoezi pia tunalala ovyo sana, tunalala kama tumekufa. Lakini unaamka una energy, umelala vizuri, uko fresh, anakuja na kushukuru tu ile. Mimi na ndo kinachonifanya enjoy zaidi. Unaamka alfajiri kwa sababu kuna watu wanaamka alfajiri wanasema nataka kwenda kufanya mazoezi, na mimi nataka kuona matokeo kwao. Wao wataniambia, mimi sina haja kuona kwa sababu matokeo ni mengi. Inawezekana yale ambayo nayaona, kuna mengine ambayo siyaona. Kwa hiyo napopata hizo nani compliments kwamba sasa hivi najisikia vizuri, sasa hivi mwili wangu umekaa vizuri, ndio kinacho ni motivate zaidi kuona kuamka asubuhi alfajiri unakuja kutrain watu.
Umefanya kazi hii ya kutrain kwa muda gani?
Na toka elfu mbili na rasmi toka 2014 kama sikosei, lakini nilikuwa nishaanza kutrain kabla ile mtu mmoja mmoja toka 2010 hivi. Yeah.
Ni changamoto gani ambazo mara kwa mara umekuwa ukikutana nazo kwa watu ambao wanataka kufundishwa?
Kila mmoja na malengo yake, lakini sio malengo tu. Kuna watu wanakuja na vitu vyao kichwani. Nataka kuwa hivi, lakini anataka kufanya kitu kingine. Yaani hawawi specific kulingana na malengo yao. Hiyo ni challenge kubwa sana ambayo mimi pia naichukia. Kwa mfano dada atakwambia mimi bwana nataka tako tu peke yake liwe kubwa. Sasa unaangalia, unajaribu kumshauri, saa nyingine wanakuelewa, saa nyingine hawakuelewi. Challenge kubwa kwangu zaidi ni hiyo kwamba mtu hawi specific na malengo yake. Nataka kuwa na mwili mkubwa kabisa, lakini unachofanya saa zote unataka uwe unakimbia, unafanya makadio mengi, inakuwa viendani. Lakini ya tuendana navyo, ndio hivyo.
Kwa mfano umezungumzia swala la wadada kwamba wanakuja wakitaka kuongezeka maeneo fulani hivi. Ni kweli kwamba mazoezi huwa yanaweza yakawafanya wawe hivyo ambavyo huwa mtaa unasema kuwa wanaweza kuwa?
Muscles zote zinakuwa kwenye mwili, ukizifanyisha kazi zitakuwa. Kwa hiyo hakuna muscle ambayo itanani. Kwa hiyo ukisema kwamba unataka kuongeza kifua, utaongeza kifua. Ukitaka kuongeza mkono, utaongeza mkono. Ukitaka kuongeza mguu, utaongeza mguu. Ukitaka kuongeza makalio, utaongeza makalio. Muscles zote kwenye mwili zinakuwa. Ni jinsi gani ambavyo unazifanyisha kazi ndio utapata hayo matokeo.
Na ukikutana na mdada wa aina hiyo, ni mazoezi gani hasa inatakiwa yafanye?
Kuna mazoezi mengi nafikiri naweza nikaonyesha. Lakini zaidi kwangu mimi nafikiria afanye mazoezi ya lower body. Kama kweli anataka kuongeza mwili wake vizuri, afanye mazoezi ya lower body, asifocus peke yake kwenye muscle moja kwamba mimi nataka glutes tu zikue, yani makalio tu yakue. Hapana.
Makalio yanahusika kuanzia hapo kurudi chini. Kwa hiyo kuna mguu, paja la mbele, paja la nyuma, huo mguu wa chini, kuna hayo makalio yenyewe. Kwa hiyo lazima ufanyishe pati zote, lakini kufocus kabisa kwenye nani, kwenye mtu ambaye anataka kuongeza pati hiyo ya nani ya makalio, lazima afanye nani, afanye lower body, mwili wa chini.
Ni makosa gani ambayo watu wengi ambao huwa wanaanza kufanya mazoezi huwa wanafanya na huwa yanajirudia pia?
Watu wengi hawafuati utaratibu. Anaweza akaingia gym akaanza tu labda let's say kwa mwanaume akaanza tu kufanya kifua moja kwa moja, haja stretch, haja warm up, inatengeneza maumivu ya baadaye. Unajitengenezea siwezi kusema ukilema, lakini japokuwa inaweza ikatengeneza hivyo, lakini unapata kwa sababu stretch na warm up, unapata sehemu moja imeumizwa mara nyingi zaidi bila wewe mwenyewe kuelewa. Baadaye kabisa na unakuja unapata, mbona sehemu fulani inauma zaidi, mbona sehemu fulani inauma zaidi, nafanya mazoezi siumwi na magonjwa tu ya kawaida, lakini sehemu hii inauma kila ninapofanya mazoezi. Kosa kubwa zaidi ni hilo kwamba watu wengi hawafanyi stretching na warm ups.
Ulishawahi kupata mtu ambaye amekuja kufanya mazoezi ili aongeze labda kifua akavutie wadada na vitu kama hivyo?
Wapo wengi, wapo wengi sana wanaopenda miili fulani ambayo inaonekana kama hivyo. Kwa wadada utakuta ni makalio zaidi. Kwa wakaka utapenda kifua kiwe kikubwa kionekane, shoulders labda na mkono uonekane. Yes, wapo wengi ambao wanakuja kwa ajili hiyo pia.
Sasa akija mtu wa aina hiyo ni unamtreatije yani?
Okay, kwa sababu gym ni optional, unakuja kwa malengo yako. Mimi nitakushauri kama mtaalamu. Nitakushauri tu bwana, usifocus upande mmoja peke yake. Kwa mfano, ukitaka kuonekana na kifua kizuri, lazima pia mgongo uwe mzuri. Kinachotokea ni nini? Angalia. Nikiwa na mgongo ambao unaona mgongo wangu ulivyo, nikiwa hivi kifua changu hakionekani. Mimi sina kifua kikubwa, sipendi sana kufanya mazoezi ya kifua, lakini angalia nikikaa hivi.
Okay. Yeah, kinaonekana.
Unaona tofauti kinaonekana. Kwa maana kwamba mimi napenda kufanya mazoezi sana ya mgongo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba lazima umshauri kwanza kwamba ufanye moja, mbili, tatu, utaonekana vizuri zaidi. Usifanye kifua peke yake, fanya mgongo, fanya miguu pia. Vyote hivyo vitakufanya uonekane na nini. Lakini pia napenda kuwashauri kwamba mazoezi ni lifestyle, sio kitu cha kama unavyofanya vacation ikifika mwezi wa 12 unaenda unatembea kidogo. Hapana, inabidi ufanye nani, iwe ni lifestyle ili uweze, kama unataka kuvutia utavutia muda wote, kwa sababu si unafanya muda wote. Kuwashauri ni muhimu, lakini pia huwezi kumlazimisha. Yeah. Kama trainer nikiwa na kutrain mimi na kusimamia kama personal training nitakulazimisha kwa sababu unanilipa ili nikutengeneze ambavyo wewe umeona kwamba naweza nikakutengeneza. Lakini ambaye anakuja kwamba mimi nataka kufanya hivi tu alafu tufanye nani personal training, na mshauri, nikishamshauri namwachia yeye sasa achukue ushauri wangu au asiuchukue. Yeah.
Kuna kitu umekizungumza hapo kwamba wanafanya mazoezi katika njia ambayo huwa inasababisha maumivu sehemu moja. Na huwa tunakutana na video au picha kwenye mitandao ya kijamii, unakuta mtu mwingine labda amenenepa sehemu fulani, lakini sehemu nyingine kakonda, labda kifua kikubwa afu miguu myembamba au vitu vingine kama hivyo.
Wadada kalio ni kubwa zaidi kuliko miguu. Miguu ni membamba sana lakini kalio kubwa sana.
Mnafanyaje ili iwe vile na huwa inatokeaje?
Ni body ratio. Body ratio lazima iwe sawa. Ndio maana lazima nikushauri, ukija hapa ukisema kwamba bwana mimi nataka kifua peke yake, lazima nitakushauri na miguu pia ifanye kazi. Kwa sababu utakuwa na hiyo nani, na utakuwa na hiyo structure, labda mwili sehemu fulani mkubwa zaidi, chini ni mdogo, au sehemu chini ni pakubwa zaidi, juu ni padogo. Lazima umshauri kwamba ukitaka kufanya uonekane vizuri zaidi, body ratio yako inabidi iwe hivi. Tunapima kuanzia hapa, tunapima hapa, tunapima hapa, tunapima kifua, tunapima sehemu ya tumbo, tunapima kwenye mapaja kwa pamoja na moja moja, tunapima kwenye na vigimbi hivyo. Kwa sehemu zote sasa ukishajua kipimo chako kinaanzia hapa. Tukishapima hapa basi tunajua kwamba body ratio yako itakuwa vipi kuanzia kifua, si shoulders, mkono uwe mkubwa kiasi gani na mpaka chini.